Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo na mimi kuchangia bajeti ya Wizara hii ya Ujenzi, wizara muhimu kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Lakini nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii ya Ujenzi kwa kazi nzuri. Na wizara hii nimeona imepitia katika changamoto na kipimo kikubwa cha kutesti uwezo wao, uvumilivu, kujitoa kwao kutokana na mvua za El Nino pamoja na kimbunga cha Hidaya. Lakini nataka niseme binafsi naona wamefaulu. Mwenyezi Mungu amewajalia wamefaulu, kwa sababu tumewaona katika maeneo mbalimbali katika kuangalia namna gani ya kurejesha miundombinu katika hali yake ya kawaida. Na kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashungwa kwa kufika katika daraja la Mpiji chini katika kuangalia namna gani ya kuweza kuendeleza ujenzi wa daraja hili. Nataka niseme nimuombe Mheshimiwa Bashungwa, nimeona kwenye hotuba yake kwamba ameeleza daraja hili ambalo linaunganisha Bagamoyo na Kinondoni. Na daraja hili lilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati anafungua kituo cha mafunzo maalum cha kijeshi kule eneo la Mapinga. Sasa daraja hili kwa kweli mkandarasi tangu amepewa mkataba mwaka jana Januari 2023, kazi haiendelei vizuri. Tunakushukuru kwa maelekezo yako, lakini kuombe Mheshimiwa Bashungwa, daraja hili ambalo pia linaingiliana na barabara ya Mingoi Kiembeni, na ulifika uliwaona wananchi wanavyolalamika, barabara inaenda mpaka kwenye kituo hiki maalum cha mafunzo ya jeshi na ambayo inaunganisha vitongoji vya Kiembeni, Mingoi, Udindivu, Kiaraka, lakini pia maeneo hayo katika kitongoji, katika kata ya Mapinga. Nataka nikuombe Mheshimiwa, barabara ni mbaya sana. Nikuombe kilomita 5 zinazobaki zihamie TANROADS ili wananchi wa Msongola pia Tungutungu, Minazi Minane wote ambao wanaunganishwa na daraja hili waweze kutengenezewa barabara hii, na pengine hata kama isifike kiwango cha lami basi kiwango cha moram. Nilitembelea kuona namna gani wanawake wanapata shida. Mbunge wa jimbo naye ameisemea hii barabara. Lakini sambamba na hilo nipongeze sana wizara hii kwa mara ya kwanza kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mipango ya kuwajengea uwezo wakandarasi wazawa na wakandarasi wanawake. Kwa mara ya kwanza tumeona dhamira ya dhati ya kuwainua wakandarasi wanawake kwa kuwatengea barabara ya lami ya kilomita 20 mkoa Songwe, na kazi hiyo imetangazwa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri na Injinia Aisha, Katibu Mkuu wa wizara hii, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kumpangia Katibu Mkuu mwanamke. Tunaona namna gani anavyopambana kuhakikisha maslahi ya wakandarasi wanawake na wahandisi wanawake katika wizara hii na inazingatiwa. Kwa hiyo ni muombe sana, pamoja na azma nzuri ya kuwawezesha, lakini tuangalie namna gani taasisi za fedha zinaweza zikawapa mitaji wakandarasi hao wanawake, lakini kipekee itazame pale watakapopewa kazi yale malipo ya certificate zao zizingatiwe, kwa sababu kama nia ni kuwajengea uwezo, basi mnyororo wa kuwajengea uwezo huo uzingatie namna ya kuwawezesha ili zile kazi watakazopewa wafanye vizuri. Sambamba na hilo, napenda nishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa barabara unaoendelea wa Tanga Pangani Mkange Makurunge. Na ni hapa naomba niwasilishe kilio cha madai ya fidia kwa kipande cha Mkange Saadani Makurunge. Mheshimiwa mbunge amefuatilia, naibu waziri wetu Mheshimiwa Ridhiwani, lakini mimi hapa pia naomba milioni 840 si kiwango kikubwa, naomba mmalizie kuwalipa fidia ili ujenzi huo na uendelee. Lakini sambamba na hilo, naomba nishukuru sana serikali kwa ujenzi unaoendelea wa barabara ya Nyamwage Utete.
Kazi inaendelea, lakini pia daraja la Mbambe kipekee, kwa kuwa Mheshimiwa mbunge mwenye Waziri Mchengerwa amekuwa akifuatilia ndani ya serikali, lakini naomba serikali iongeze kasi. Lakini nishukuru sana ubunifu na utayari wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza kuanza kwa upembuzi yakinifu wa barabara ya Chalinze Utete ambayo itakuwa ni shortcut. Niombe serikali kasi katika kuona barabara hii inaanziwa upembuzi yakinifu. Lakini nishukuru sana serikali yetu kwa kuamua kuanza upanuzi wa barabara ya Mbagala Vikindu kwa sababu ina foleni nyingi sana, lakini kwa maana itarahisisha mawasiliano na uharaka kwa wilaya za Mkuranga, Kibiti, Rufiji na hatimaye mikoa ya kusini. Kana kwamba haitoshi, naomba nielezee barabara ya Makofia, Mlandizi, Mwanarumango, Vikumburu. Barabara hii imekuwa ikitajwa karibu kila ilani, kuanzia ilani ya 2010, 2015 na hii 2020. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, umesema sentensi moja tu kwamba serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami. Nikuombe sana, kuna pale malalamiko ya fidia katika kipande hicho cha Makofia, Mlandizi, Mwanarumango, Vikumburu. Barabara hii ya muda mrefu niombe serikali itazame, kwa sababu serikali imejenga bandari kavu na inatarajia kujenga eneo la viwanda Bagamoyo. Hii barabara inaweza ikasaidia. Kwa hiyo niombe waraka wa fidia, lakini pia kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. La mwisho ni pamoja na changamoto zinazoendelea za madai katika wizara hii, lakini na matumaini baada ya kukamilika kwa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, wizara hii na serikali inaweza ikatenga fedha kwa ajili ya malipo ya wakandarasi. Niombe kasi ya malipo ya wakandarasi ili kuchachua uchumi wa ndani ya nchi yetu. Dhamira ni njema, lakini tuangalie wakandarasi wanataka kufilisika. Kwa hiyo niombe kama serikali namna gani mtakavyojielekeza hasa wakandarasi wanawake. Na la mwisho ni mwisho kabisa, niendelee kuipongeza na kumshukuru meneja TANROADS wa mkoa wa Pwani kwa namna ambavyo amejipanga kuwezesha makundi ya wanawake, na hii utekelezaji wa 30% ya sheria ya manunuzi kwa ajili ya makundi maalum. Na kuomba Mheshimiwa Waziri mlisimamie hili, na nimefurahi kuona namna gani mnahusiana na Wizara ya Fedha katika mapitio ya sheria ya manunuzi tuliyoitenga hapa, ili safari hii 30% ya manunuzi kwenye makundi maalum hususan kwa wanawake iweze kutekelezeka. Natoa wito kwa wanawake wenzangu wakandarasi, wale wanaofanya masuala ya labor based katika mikoa mbalimbali. Serikali yetu ya awamu ya sita imejipanga na sisi tuendelee kujipanga, tusijiangushe. Baada ya maneno haya, napenda kuunga mkono na nakuomba Mheshimiwa Waziri urudi tena Mapinga kwa ajili ya daraja la Ruvu la Mpiji chini na barabara zake ili kazi iendelee. Asante sana.
Asante sana.